Wahudumu wa afya katika kaunti ya Kiambu wameandamana kupinga unyanyasaji na kutolipwa mishahara. Wahudumu hao wamesitisha huduma zao wakilalamikia kuwa serikali ya kaunti hiyo imekosa kuwalipa mishahara, hawana bima ya afya na kuwa wanahudumu kwenye mazingira duni. Madaktari na wahudumu hao waliandamana hadi katika ofisi za kaunti ndogo ya Thika ambapo mwenyekiti wa bodi ya huduma za umma katika kaunti ya Kiambu, Allan Mwaura, amesema kupitia waraka kwa wahudumu hao kuwa kaunti iliwachukulia hatua za kinidhamu kwa sababu walishiriki kwenye mgomo ambao ni haramu.
We are professionals, we are civil servants, and we serve our members diligently using the policies, the laws of the land. Secondly, because of our members who are not in the payroll, we are not going to get tired. From here, we hope that they do due diligence and reinstate them immediately.
Our workers are very hardworking, but they are facing difficult conditions whereby their loans are, they are facing fines and penalties from unpaid loans. Many have issues paying their rents. They can't commute to work.
We are bitter about it because nobody has even been communicated to officially that you come for your letter to show the cause why you are coming to work when we have not paid you. You know, it's also an offense to work when you have not been paid.
Yes.
So now we are waiting. We want the county to communicate to us and tell us exactly how they expect people to work without being paid.